Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyi lmustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Yaqulu ta'ala fi mahkami kitabihi alaziz, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wa yaqulu sallallahu alayhi wasallam, mathalu lmuminina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasad idha ishtaka minhu udhun tadaa lahu sailu ljasadi bissahri walhumma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Watukufu wa Islam, umma wetu ni umma wa umoja. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Sisi tunapokuwa katika sala tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hata ukiwa peke yako husemi iyyaka a'budu wa iyyaka asta'in, unaabir kwamba sisi ni kitu kimoja na bila ya mwenzako wewe si chochote si lolote. Na umoja ni kitu kikubwa sana. Waswahili wanasema ule mbuyu hata uwe mnene kiasi gani, lakini ukiwa peke yake hauwezi kuitwa msitu, bado utabakia ni mti ulio peke yake. Na sisi Waislamu, hata uwe na akili uwe na mali kiasi gani, man shadha shadha fi nnar, alaikum biljamaa. Na umoja wa Kiislamu ndio mkubwa sana, ndio Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Fakullu man yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah huwa yarbituka bihadhihi alkalima alsharifa, yeye ni akhuka fi lislam, ni akhuka fi ddin, na kuna huquq wa wajibat tijaha. Kwa hiyo kwa ajili hiyo Waislamu sote ni ndugu, na tuhubiri umoja pahala popote, na tung'ang'anie umoja wetu huu ili tufikie katika yale malengo ambayo Qur'an imetutangazia. Mtume anasema mfano wa waumini ni kama mfano wa mwili mmoja. Mwili kinapouma kidole au kiungo kimoja tu, basi wanashirikiana wote viungo kwa ajili ya kukesha kwa maumivu. Je, hivi ndivyo tulivyo waumini? Almu'min lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'da. Na mwingine akisema almu'min lilmu'min kalyadaini taghsilu ihdahuma al-ukhra.
Allahu akbar.
Basi hivi ndivyo tunavyotakiwa umoja wetu kama Waislamu, tuonyeshe kuumwa unaposikia ndugu yako ameumwa, uonyeshe furaha unapoona ndugu yako Muislamu amefurahi. Lakini wallahi baadhi yetu Waislamu tunafurahia kwa masaib ya ndugu zetu Waislamu. Waislamu wenzetu wakipata shida, sisi tunachekelea kwa sababu tu itijahati zetu na zao ni tofauti. Tunapoona amefikwa na msiba, wengine hufika kusema fulani limeshakufa, limeondoka. Yaani kwa kuwa tu kati yako na wewe itijahati zenu za afkari zenu ni tofauti kidogo, labda ikhtilafu kidogo kidogo katika madhahib wa halumma jarra. Hiki ni kitu kibaya sana katika umma wa Kiislamu ambacho kinavunja mustakbali wetu kabla ya kuvunja hali yetu ya sasa hivi. Tuwe na kitu kimoja, tuwe na umoja, inshallah tutafika mbali.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, ongezea kidogo.
Sina cha kusema isipokuwa ninasema alhamdulillahi rabbil alamin, na maneno yote haya aliyozungumza kipenzi chetu, mtoto wetu, shekhe wetu, mambo aliyozungumza, ninachozidisha kwamba mambo yote haya yatakuwa barabar bardan wa salama, ikawa Allah subhanahu wa ta'ala atatupa hidaya, na tunamwomba hidaya, atupe istiqama, atupe ikhlas. Kwa hivyo tilqaiyan biidhnillah subhanahu wa ta'ala yatakuweko mapenzi aliyosema kipenzi chetu Sheikh Uthman Maalim bimashiatillah. Barakallahu fikum.
Na mimi naongeza tu labda baada ya kuwa mashekhe wangu taban wameshazungumza, mimi nitakuwa kama vile nimefilisika, lakini pia aliyo yasisitiza shekhe wangu mpendwa Sheikh Othman Maalim na yatia mkwazo, na kwamba sisi tunamwambia shekhe wetu sami'na wa ata'na, kama ni wanafunzi wao tumesikia na tutatia, lakini pia Muislamu, kila Muislamu ana majukumu makubwa kuhakikisha kwamba haya aliyosema shekhe wetu ni matendo ambayo yanaonekana katika maisha yake. Ampendelee Muislamu kile ambacho anapendelea nafsi yake, vile vile awe na huruma kama alivyokuwa naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, analizwa na Myahudi ambaye amemponyoka kwenda motoni.
Allah, Allah,
Wewe leo wangapi katika Waislamu ambao waliokuwa katika hali ya Uislamu, lakini wewe unaona kwamba ni bora wafe wasiwepo katika dunia. Tujitahidi sana kuleta umoja ambao unaotaka Qur'ani.
Allah.
Usinione kwa dhehebu langu, usimuone kwa dhehebu lake, usimuone kwa dhehebu lake, muone kwanza kwa Uislamu wake. Hapo tutakwenda vizuri, na bila shaka Katika kalimati sawa, tukapatana katika neno moja, tukawa wamoja kama wanaosema wa Mombasa wamoya, basi bila shaka tutakuwa katika hali bulbul kabisa. Mimi na mashekhe wangu wanasema mkono kwa mkono hadi peponi.
Hadi peponi.
Jazakallah khair.
Barakallahu fikum, akramakum.
Asante.